Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora waja kusogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya siku ya jana bana, kumekuwa na picha ambazo zinasambaa kwenye mtandao wa kijamii zikimuonesha mwanadada ambaye ameona aende kujichora tattoo ya sura ya mwanadada Zuchu bana kwenye upande wa bega lake bana. Ni tukio ambalo for sure limewashangaza watu wengi sana, huku mwanadada huyo baada ya kuchora hiyo tattoo yenye sura ya mwanadada Zuchu kwenye bega lake aliandika caption nzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba tattoo hii ni kwa ajili yako kipenzi changu Zuchu, na hii ni kutokana na magumu ambayo anapitia hivi sasa baada ya kufungiwa miezi 6 huko Zanzibar, lakini vile vile kufungiwa katika swala zima la kuperform, katika swala zima la show, lakini vile vile nyimbo zako kutopigwa kwenye media za huko Zanzibar bwana. Kwa hiyo nimefanya hivi ili kukupa faraja tu kipenzi changu. Haya maneno ambayo aliyazungumza mwanadada ambaye amechora tattoo ya sura ya mwanadada Zuchu kwenye bega lake bwana, ni tukio ambalo limeonyesha kama upendo hivi, lakini ni jambo la kawaida kwa sababu kumekuwa na mashabiki wengi ambao wamefanya vitu kama hivi, kwa maana kwamba kulikuwa na picha pia inasambaa ikimuonesha bwana mkubwa fulani hivi ambaye alichora tattoo ya Jux upande wa mgongo wake, lakini vile vile tuliona kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada ambaye alichora tattoo ya bwana mkubwa Harmonize upande wa paja lake, lakini vile vile tuliona pia kumekuwa na tattoo ambazo zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanamama ambaye alikuwa ni mwanamke wa mtu kabisa ambaye alichora tattoo ya mchungaji au mtumishi Jordevi, nabii mkuu wa Arusha bwana, upande wa mgongo wake. Kwa hiyo hao masuperstar bwana na watu maarufu imekuwa ni kawaida sana kuchorwa picha kwenye maeneo mbalimbali ya miili yao kwa mashabiki zao, kwa maana kwamba kuonesha upendo venye jinsi ambavyo mambo ambayo anafanya katika swala zima la kutengeneza kuwa support. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya mwanadada huyu kimeonyesha kama vile kumsupport mwanadada Zuchu tena kwa kipindi hichi kigumu ambacho anapitia baada ya kufungiwa bana na Baraza la Sanaa Basifu huko Zanzibar, ngoma zake kutopigwa, lakini vile vile kutoshiriki kwenye show yoyote ile baada ya mwanadada huyu kuimba matusi wiki kadhaa zilizopita katika swala zima la show ambayo ilikuwa inaitwa Full Moon Party ambayo ilifanyika huko Kendwa Zanzibar bana. Baada hiki ambacho kimesambaa kwa mitandao ya kijamii, tumeona siku ya leo sasa mwanadada Zuchu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost caption ya kumtafuta mwanadada huyu na kusema kwamba inatakiwa amtafute bana, na alipomtafuta tuliona alishare zawadi bana mwanadada Zuchu ya kwamba amempatia kiasi cha pesa mwanadada huyu ambacho hakuweza kukiweka wazi, lakini mwanadada huyo pia alionekana kwamba amemshukuru sana mwanadada Zuchu kwa upendo ambao amemuonesha, kiukweli amemheshimisha na kusema kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada huyu kiukweli hata yeye kimempa faraja kwa kipindi hicho, kwa sababu yupo katika kipindi kigumu cha kutafuta faraja, nani ambaye atakayemfariji bana, kusema kwamba mbali na Diamond alikuwa anatamani kuwe na shabiki kama huyu ambaye amemfariji. Kwa sasa hivi huyu shabiki pamoja na Diamond ndo watu ambao wanamfariji sana kipindi kama hichi kigumu bana. Kwa hiyo anamshukuru sana kumpatia zawadi ya pesa kidogo mwanadada huyu bana. Stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho nikifanya huyu mwanadada, kiukweli wengine wamempongeza, lakini wengine wamekuwa ni watu ambao kama vile wanaonesha kwa hiki ambacho amekifanya mwanadada huyu kama vile amejidhalilisha hivi, kwa sababu wadada wamekuwa ni watu ambao hawapendi sana kutengenezeana mazingira ya heshima kwa wadada wenzao. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile mwanadada huyu amempa key mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amekifanya cha kumtengenezea sifa mwanadada huyu. Lakini wengine wanasema kwamba hiki ambacho amekifanya huyu mwanadada huenda ikawa labda kimetengenezwa mwanadada Zuchu, lengo na nia kupoteza hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii cha hiki ambacho kinaripotiwa kwamba yeye amefungiwa kwa kosa la kutoa lugha au matamshi ya matusi kwenye nyimbo ambayo ameimba wakati yupo huko Zanzibar bana. Kwa hiyo huenda kawa yote mawili yakawa sahihi, kwa sababu mashabiki wamekuwa ni watu ambao wakizungumza venye ambavyo wao wamefahamu juu hiki ambacho kinaendelea, kama hapo ambapo nimekwambia mpenzi mtazamaji wangu wa media kwamba wengine wapo ambao wanasema kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kimeandaliwa na mwanadada Zuchu ili kupoteza ile swala la yeye kufungiwa, lakini wengine wanasema kwamba hiki ambacho amekifanya huyu mwanadada bana huenda kimemtengenezea mazingira ya Zuchu kupanda, lakini kubwa zaidi ni kwamba kama vile amejidhalilisha kutokana na hiki ambacho amekifanya bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya hiki ambacho amekifanya. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mtazamaji wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu baada ya mwanadada huyu kujichora tattoo amempatia zawadi bana ya kiasi cha pesa ambacho hakuweza kukiweka wazi, lakini ni pesa nyingi huenda ikawa, kwa sababu wasanii wakubwa kama hawa bana, endapo kama umepata bahati.
Ya kukutana naye au kukupatia zawadi ambayo ameizungumza, basi lazima iwe zawadi kubwa, kwa sababu anajua tu lazima watu wataenda kufanya naye interview, huenda wakamdhalilisha. Kwa hiyo mwanadada huyu atakuwa amejipatia kipato kikubwa sana cha pesa kutoka kwa mwanadada Zuchu kwa tukio la kumchora bwana upande wa bega lake. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa wangu wa Media juu ya huyu mwanadada Zuchu bana kumpatia zawadi ya pesa mwanadada huyo bana kwa kiasi cha pesa ambacho hakuweza kukitaja kama nilivyokuambia hapo, ni kiasi cha pesa nyingi kidogo, kwa sababu hakuweza kukiweka wazi bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa wangu wa Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Zuchu kumpatia zawadi mwanadada ambaye amemchora tattoo, unahisi kwamba aliandaa hili swala ili aweze kufuta hiki ambacho kinamkabili hivi sasa cha kufungiwa na Baraza la Sanaa kwa matusi ambayo ameyaimba jukwaani, au unahisi kwamba mwanadada tu kwa upendo wake aliamua kumchora mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba bana ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.